Leo tupo sehemu ya Buyuni ambapo tumeshuhudia jukwaa la wanawake la kuwezesha wanawake kiuchumi sehemu ya Buyuni, wakizindua mpango wao mahususi kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Kitu cha kwanza tumeona kwamba kilichofanyika ni kuzindua eneo ambalo litatumika kama sehemu ya pamoja ya uzalishaji mali, lakini pia sehemu ya kuwezesha shughuli za kiuchumi kufanyika hapa. Tumeona patakuwa pana sehemu kwa ajili ya mafunzo, sehemu kwa ajili ya uzalishaji mali, sehemu ya ofisi kwa ajili ya taasisi ndogo ya kifedha, lakini vile vile tumeona kutakuwa kuna ofisi kwa ajili ya jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi. Hii ni fursa na pia ni sehemu ambayo serikali imeendelea kuunga mkono jitihada za kuwa na majukwaa ambayo yatakaa pamoja, yatazungumza changamoto zao, lakini kwa kushirikiana wao wenyewe pamoja na wadau na serikali ili kuweza kutatua changamoto zao. Changamoto kubwa inayoonekana katika shughuli za wanawake ni pamoja na kupata sehemu ambayo itakidhi kutengeneza bidhaa ambazo zina ubora. Kwa hiyo kwa kupatikana kwa eneo hili itavuta sasa wadau wengine kuweza kuboresha miundombinu ya eneo hili, lakini pia kuweza kuaminika sasa na taasisi mbalimbali katika shughuli za uwezeshaji wanawake kiuchumi. Mwanamke anaposhiriki katika shughuli za kiuchumi ni dhahiri kwamba anagawa muda wake. Kuna muda ambao unatakiwa kutumika katika shughuli za kiuchumi, lakini pia sisi kama wanawake ni sehemu kubwa ya malezi. Malezi katika familia zetu, malezi katika jamii. Kwa hiyo kwa kushiriki katika shughuli za kiuchumi tunawaasa wanawake kutosahau jamii ambayo inawazunguka na jamii tulizokuwa nazo. Ni vizuri pia kuzingatia swala zima la malezi ya vijana, malezi ya watoto na pia sehemu ambazo watoto wanatumika kwa ajili ya kupata elimu. Kwa hiyo wito wangu kama mwanamke, shiriki katika shughuli za kiuchumi, lakini pia zingatia malezi ya familia yako, lakini pia malezi ya jumuiya nzima.
Kwanza kabisa tunataka kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu hii kwa kumkwamua mwanamke kiuchumi. Kwa kufanyeje sasa? Kwa kufanya shughuli ambazo zitamfanya huyu mwanamke awe na uchumi endelevu, kuingia katika mnyororo wa kiuchumi wa uzalishaji, kwa kuzalisha kwa pamoja, kufungasha kwa pamoja, kuuza kwa pamoja. Tumegundua changamoto ambazo kina mama wanakutana nazo. Wengi kwa kiasi kikubwa unakuta wanakwama, anaweza kuanzisha uzalishaji lakini uzalishaji wake kama anatengeneza sabuni unakuwa hauna ule ubora wa kuweza kuingia kwenye soko kubwa, au hawezi kuzalisha kwa kiasi kikubwa, matokeo yake inakuwa gharama za uzalishaji zinakuwa kubwa. Hasa ili tupunguze hiyo, tuondoe changamoto, tumeamua kuunganisha nguvu. Badala ya mama kuzalisha akiwa mmoja mmoja, tuingie katika umoja. Hapo muona, umesikia kuna wamama zaidi ya 170. Katika wamama 170 sio wote wanazalisha kitu kimoja. Kutoka kuna uzalishaji wa vitu mbalimbali, vitu vya kutumia kemikali kama hizo sabuni, vitu vya kusindika, vitu vya kupika, bakery, kuna watu watakaofanya masuala ya kushona. Lakini kikubwa kinachofanyika ni badala ya mtu kufanya mmoja kuingia gharama kubwa yeye peke yake, kushare gharama kwa kufanya kwa pamoja. Kwa hata kama ni eneo la uzalishaji ni moja, mtu mmoja angekodi labda sehemu ya kuzalisha, ikiwa ni sehemu moja wanafanya wote, automatically kuna zile gharama ambazo zinapungua. Gharama zikipungua itasababisha ile bidhaa iende sokoni kwa bei rafiki na hivyo kupata soko kwa urahisi.
Kwa kitu cha kwanza ambacho tulikigundua ni kwamba wamama wengi wamejaribu, yani hakuna ambaye hajajaribu kufanya kitu, ila tukagundua wanafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Yani utakuta mama mmoja ni mfugaji, hapo hapo ni mzalishaji, hapo hapo yani anafanya mambo mengi kwa pamoja. Na anapofanya hayo mambo mengi kwa pamoja, pia yapo katika udogo, yani ufinyu. Yani ni mambo ambayo unakuta hayajatanuka sana. Kama anatengeneza sabuni, anatafuta vifungashio vya chupa, anaanza kutembea mtaani mpaka ile sabuni ikiuzika ndo anapata mtaji, anatengeneza tena. Na pia wengine akipata matatizo ya familia anakula mtaji, anaanza tena huna kutafuta mtaji, anarudi huku. Kuna wengine wanatengeneza zulia, analishona lile zulia likiisha mpaka akauze apate ile hela, ndo ananunua nyuzi, ndo anaanza tena kutengeneza, anatoa na ile faida. Kwa hiyo tulichokigundua kikubwa ni kwamba wamama wanafanya kwa udogo wao, lakini pia hawana mitaji ya kutosha. Lakini hata kupata ile mitaji inaweza isiwe msaada sana kama hatutatambua kwamba kuna shida kwenye fikra.